Mawili. Mimi kuna vitu vinanichanganya sana.
Vitu gani Kapungu?
Maisha yananichanganya sana.
Acha maisha, fanya kitu kingine kama ya kuchanganya.
Haiwezekani kuacha maisha kufanya kitu kingine.
Hivi
Mimi mbona kila ninachokifanya ni kwa hivi hivi siendelei?
sasa Kapungu, inategemea na kipato chako kuendelea. Mfano, inategemea biashara unayofanya inakidhi kodi, inakidhi kula na mambo yako mengine, na akiba unaweka.
Akiba mimi ninaweka hicho kipato changu, kusema ule kweli, kwanza akiba nitawekaje? Manake unaweka akiba kama kipato chako kina kizi.
Kwa hiyo unaweka akiba leo, kesho mpata tatizo ume.
Yeye mimi nitoke ndo nile. Lakini sasa cha kushangaza, wenzangu nilitoka nao vijijini kuja nao huku mjini kwa ajili ya kutafuta, wanaishi maisha mazuri,
Yaani wenzako uliotoka nao kijijini kwenu, mmekuja nao huku mjini, wanaishi maisha mazuri.
tena mazuri sana. Alafu ukiwaangalia yani ni wa kawaida. Kama huyo mmoja Migulu yuko hivi, Migulu baja kweli, pesa ina mwenyewe, ana pesa chafu,
Kapungu hapo kwenye miguu baja na pesa vingapi na wapi? Kwani mlemavu hawezi kumiliki pesa?
pesa ichagui pa kwenda, hamna pesa.
Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Mimi nakwambia, nisikize nikwambie, au rafiki zako wanafanya kazi gani?
Kuna mmoja ni dereva wa malori, nimekuja na watu watatu.
Mmoja dereva wa malori tushamaliza, mwingine
Mmoja anauza nguo Kariakoo, duka la jumla,
duka la Kariakoo la jumla, wewe mwenzako mwingine. Au hatatu.
na mwingine ana spare ya magari, anauza matairi manini manini manini.
Wewe unafanya kazi gani wanne? Yeah, sawa. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi kazi zangu ndo hivyo, mambo ya dalanda sometime ndo, yani wale ni rafiki zangu, nisikilize sasa, wale ni rafiki zangu. Kwa hiyo mimi ninakuwa nakwenda mule kama Kariakoo kwa hao rafiki zangu, wananiagiza agiza tu, bwana kachukua hiki kachukua hiki kachukua hiki, lakini hawana wema na mimi. Mwisho wa siku wanifanya mimi toyo, ndio kinachoniuma.
Kwa hiyo wanakufanya wewe toyo. Pikipiki posta.
Ndo mpaka ndo mbana pikipiki posta ndo mpaka mimi nikaja hapa kukulilia wewe, wanifanya mimi toyo, wenyewe wanaendelea maisha yao, bwana peleka mzigo kwa shemeji yako, peleka. Mimi mpaka unavyoniona hivi hata mke sina.
Sasa nisikilize. Wewe umeenda mbali. Alafu kitu kingine nisikize Kapungu. Tamaa mbaya. Acha kutamani vitu vya watu. Unajua unaweza kukuta tajiri halali usingizi, wewe maskini unaedanadana unaposema ukaona lala usingizi. Nisikilize. Ukimwona mtu ana pesa yake anaitumia, ujue ameitoa wapi, mwache aitumie pesa zake. Pesa ni siri.
Siri natoka hapo wakati watu mimi nawajua, tumetoka zangu kijijini pamoja, hatuna kitu, haya tumefika hapa, wao wanaishi maisha.
Asa wewe kama unawajua umetoka nao kijijini, wametoboa kwa njia gani? Mpaka mmoja ana spare tairi, mwingine sijui ana duka, mwingine ana gari fuso. Wametoboa kwa staili gani?
Si ala kamera, lakini hilo nashangaa, nimekuja kuwaona tu vuu.
Unashangaa. Endelea kushangaa kile kiulizo nachotaka kuambia, sikiliza nikwambie. Usione magari yote yanayopita hapa ukajua ni magari, mengine majeneza.
Ila kuna kitu umeniingiza sasa hivi.
Acha tamaa. Watu wanalala na mama zao kutafuta pesa. Mtu anamuua mtoto wake kwa ajili ya kutafuta pesa. Watu wanatoa kafara ndugu zao wanatafuta pesa. Kwa pesa ya mtu sio pesa ya kuitamani. Uweze kuta mtu anaacha pesa analala, unakuta kila siku akavaa nguo t-shirt yako nzuri, anatembea barabarani vumbi mpaka, lakini anamiliki migari, mijumba, migorofa.
Kweli nimekubali.
Pesa ina siri Kapungu.
Manake ukizungumzia nyota pale hamna nyota. Yaani huyo mmoja ninakwambia magurubaja kweli sura, yani ukikiona kipo pesa
Sasa fikiria mtu mfupi magurubaja na ana pesa kukuzidi wewe.
na ana pesa anaipata wapi?
Ndio jiulize wewe mzima.
Nani akampe pesa yule?
Haya, una miguu miwili, macho mawili na mikono yako.
Macho mawili na Isamboy unaponiona mwachinoi, lakini sina lolote, sina nini, sina nini.
Na hela una handsome boy na hela. Eti handsome boy. Watu wanaangalia hela sio handsome boy.
Ile umenisanua,
Alafu haya miguu baja kaoa na ni mtu mfupi yuko hivi. Tamaa mbaya. Ukitamani utaenda kuua ndugu zako.
Hii nimejifunza kitu kwamba kukaa na mkubwa, mtu mzima dawa. Watu wamesema mtu mzima dawa.
Ndio maana yake.
Hii leo ndio nimeamini. Kuna kitu umenisanua. Sasa sijui nikichunguze, ngoja subiri.
Unisikie na uleta akilini.
Sijui nikichunguze au nikifumbe tu nikiwache au nishauri vipi? Hebu nishauri tena mara mwisho.
Hebu ngoja nisikilize Kapungu. Hivi mali ya mtu wewe unakuichunguza nini? Wewe ni ndugu yake? Una hisa pale?
Kijiji kimoja.
Pambana kwenye kutoka kijiji kimoja kinakuhusu. Kwani tukitoka kijiji kimoja ndio lazima ujue vitu vyangu? Na ndugu yangu atafanya nini? Cha kufanya wewe bado mbichi. Tafuta upate tamacha. Na usizifikirie sana hela za mtu kazitoa wapi.
Kweli.
Hiyo ya halali unayotafuta wewe, weka weka mpaka kuhakikisha inakuridhisha ndugu yangu.
Kweli.
Na wale sijui kama hawajapewa masharti kwamba yule MCM nampa hela nyingi asije kaendelea, sijui unajua hela nyingine hizi za masharti sharti msimtoe, sijui mimi nina wasiwasi.
Wasipokupa utalaumu, hebu nenda kalani huko bwana wewe. Kafuatilia ile issue, ukija hapa uniletee ule mchongo.
Hamna shida.
Wewe upo utabani hela za watu. Pikipiki posta.
Pikipiki posta kweli.
Nenda na mimi nakwambia nenda, haja kupa buku.
Hamna shida. Aisee, umenisanua.
Pesa.
Umenisanua vibaya.
Mwenye pesa sio mwenzio au hujajua.
Sio mwenzio mwenye pesa, pesa, pesa ni mbaya.
Nenda bwana. Kwa hapa kuanza kuongea tutamaliza kesho. Natamani pesa.
Umenisanua, yani kuna kitu umenifungua, kuna kitu kilikuwa kimejificha, yani nimekijua kupitia wewe.
Pesa itamaniwi pesa.
Kumbe saa nyingine kukaa na nini na kuaga kidogo na una vitu unavipata, eh?
Ndo maana yake. Mimi kila siku maisha yangu ndo haya.
Kwa hiyo wewe kila siku kwa hapo. Kwa nini usiende kusomea mambo ya ushauri, kumpa mtu ushauri, kunini kunini ukapata hela?
Maisha yangu ndo haya ya sitamani pesa ya mtu mimi. Mtu mwenye pesa mimi anishughulishi.
Mjini sasa hivi kila kitu ni dili.
Mtu mwenye pesa hanihangaishi.
Nitakuletea na mtu mwingine aliyekuwa anataka kujinyonga kwa sababu ya maisha uje kumpa mshauri.
Siwezi kufa kabla ya siku kisa pesa.
Mimi nakwambia unaweza.
Siwezi.
Unaweza kabisa.